Kabla ya kusema jambo lolote, ningependa kuwashukuru kwa kuingia kwa ibada na kongamano la siku ya leo, na pia ningependa kushukuru Bwana ambaye ametuwezesha tupatane tena. Hatujasikia mambo mabaya, ni neema ya Mungu. Praise the living God. Kwa hivyo utanisaidia kusalimia jirani, umkaribishe kwa ibada ya leo. Amekujibu aje wakati umemkaribisha? Masa nende mami bengire. Haleluya. Hakari. Haleluya. Benya khwikhale sawa sawa. Sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Mulembe sana. Mulembe. Mungu ni mwema. Kila wakati unapofanya jitihada mbele za Bwana, huwa anapendezwa na njia zako, naye anaweza kukuzawadi na tunu ambayo ni ushindi wa neema yake kila kwa lolote ulifanyalo, ili kwamba uweze kufuzu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Omanye khandi Oluswahili nolutinyu. Wamanya khondo. Haleluya. Haleluya. Hata umesikia watu wakitoa ushuhuda na Viswahili zao. Mmoja kama shibado, lakini Mungu ni mwema. Kwa hivyo mimi nashukuru Bwana kwa sababu ya siku hii ametujalia tukutane katika kongamano kama hili. Baraka ni zake, utukufu ni wake. Na nataka niongelee leo kitu kinaitwa benefits of serving God. Baraka ama lile ama uzuri wa kumtumikia nani? Mungu. I will be teaching, I will not be preaching, and I want to maybe take this juncture opportunity to welcome to you in this service of today and this sermon of the benefits of serving God. Na tutatumia maswali na majibu yanakuanga kwa maswali yoyote. Na kama uko pale umekaa, ukuwe umeandaa majibu. Sawa sawa. Ama kuna mwingine anaogopa maswali? Haya. The benefits of serving God. Ule uzuri ambao huwa tunapokea wakati tunajitoa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nataka tutembee pamoja na Bwana atatubariki. Na ninajua ya kwamba Mungu ni mwaminifu kila wakati kwa lolote lile tufanyalo, naye ataweza kutusaidia ili kwamba tukutane na uadilifu wa wake. Lakini kabla nianze kufunza, huwa nataka tukae kama watu ambao tumeingia katika nyumba ya Bwana. Na wakati tunakaa kama watu walioingia katika nyumba ya Bwana, ni lazima tuwe na amani, furaha na ushindi. Ne khunyolekho fwesi ebya Nyasaye nakhupangire bulano. Kitambo zamani sana, kama bado naiga mfano wa Ukristo, nilikuwa nikijua na kuelewa ya kwamba zamani za kale Yesu hakuwahi ponya mtu, lakini alikuwa anaambia mtu, imani yako ifanye nini? Ikuponye. The power of a spoken word. And we said self-fulfillment prophecy, it is whatever you speak to yourself, your ears gets it 7 times louder, and it then begins to affect your life. Wakati mwingine unaweza amuka, hauna amani katika nyumba, unajiambia kwamba leo jioni haitafika kabla nipate amani. Unajiambia kwamba leo hii kabla siku itue nitakuwa nimekutana na Mungu ambaye ameniumba, si ndio? Kuna mtu ambaye huwa anafanya mambo kama hayo? Asante. Uzuri ni kwamba yule ambaye anakuwa tayari kila wakati Mungu huwa anamshughulikia. Haleluya. Haleluya. Na umejua leo nilitaka tu muimbe angalau mtoke kwa shida zenu na mtoke kwa ugumu wenu. Lakini mnaogopa indumba, mumeimba na hakuna tofauti. Tofauti hakuna, nyinyi ni wachawi. Ewe lenjere jirani yako na tofauti. Wewe kivyako unaweza kuwa sawa. Oundi sura mwifwakile butsa. Nilikwambia hata sura ngumu ngumu kama hizi za kina nani, akina Apostle. Hano bulayo mwenye, si ndio? Unaona ndugu. Sura zile ngumu ngumu kama hizi zetu, mpaka unapiga ka smile kidogo. Na wengine hata hawajui kusmile. Wakati una smile huwa unatoa meno ya chini ama ya juu? Ya juu. Ukipata umetoa yote, ni ubuyingwa. Haleluya. Haleluya.
Biblia inasema ya kwamba basi kama ni hivyo wokovu, nani awezaye kuokoka? Praise the living God. Manake hakuna awezaye kuacha familia yake, hakuna aliye tayari kuacha mali zake, hakuna aliye tayari kuacha watu wa kwao, hakuna aliye tayari kuacha gari lake ama jumba lake ili kwamba aende atafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wale walioitwa na mwito wa kiroho wanaweza kufanya yote kwa sababu ya haki ya ufalme wa mbinguni. Praise the living God. Haleluya. Mathayo anapoandika barua yake mlango wa 6:33 anasema ya kwamba tafuteni ufalme wa mbingu na vitu vingine vyote mtafanya nini? Mtaongezewa. Hautapewa lakini utazidishiwa. Ni kumaanisha katika rehema za utu wa Bwana tulikwisha kupewa vitu vingine. Kile ambacho Bwana huwa anatenda kwa maisha ya mwanadamu ni kumzidishia kwa yale aliyopungukiwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama wewe ni mcha Mungu, umemjua Bwana, unaomba huyo Mungu, unatembea kwa sababu ya jina lake, umejitoa kwa sababu ya kazi yake iende mbele, na bado unapitia mambo fulani, hali ambayo unahitajika kufanya sio kuomba, bali ni kudai nafasi yako ambayo Bwana alikuandalia. Praise the living God. Kuna mtu mmoja aliitwa Danieli, aliingia katika maombi ya kufunga. Biblia inaniambia kwamba Danieli alipokuwa akifunga siku 21 hakuweza kupata jibu la maombi yake. Lakini siku ya kwanza alipojiweka katika mlima, Bwana aliwachilia malaika wa mjumbe aliyeitwa Gabrieli akalete ujumbe wa majibu ya maombi ya Danieli. Lakini wakuu wa anga la Ajemi waliweza kuteka nyara maombi ya Danieli yasiweze kujibiwa. Mpaka siku ya 24 akiwa kwa maombi, Mungu akaruhusu malaika wa vita aliyeitwa Mikaeli akashuke ili kwamba akaonane na mtu wake. Lakini Mikaeli akiwa katika safari ya kushuka alikutana katika ulimwengu wa kiroho na huyu malaika Gabrieli. Wakati walikutana, alimuruhusu akaje akamhudumie Danieli, naye akabaki kule angani akipigana vita katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja utaanza kulia, utashangaa, utastajabia, manake utakutana kwamba Bwana amekwisha kujibu maombi yako yote. Lile ambalo liko ni kwamba haujakutana na mtu wa kukuunganisha na hatima ya maono yako ama lile Bwana alilokuitia. Praise the living God. Haleluya. Mirembe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu kila siku huwa tunakumbana na majaribio, lakini wimbo huu tulioimba umesema ya kwamba lile ambalo wewe hauwezi, lile ambalo mtu wa Mungu hataweza kulihudumia, nani atalishughulikia? Ni Mungu. Praise the living God. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, ningependa kuambia mchana wa siku ya leo ya kwamba Bwana amekuwa mwaminifu. Mungu ni mwema kwa yule yeyote anayemkimbilia. Kuna watu wengine wamewacha vitu vya maana sana ili kwamba wakashughulike na kazi ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine wamewacha kazi za maana, wameacha masomo, wamewacha familia zao mbali ili kwamba waweze kutembea kwa sababu ya neno la Mungu. Na hao watu wakisimama kwa nafasi na sisi tuwe na imani, ni lazima tutakutana na uadilifu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Haleluya. Nataka umuulize jirani, je, uko tayari kutumikia Bwana? Alabola arishina. Mrebe wakati wa cheserema kanda warereo mkanisa. Kama kuweza kuleta, basi atawezaje kuwa tayari kutumikia Mwenyezi Mungu? Ni changamoto. It is a challenge to you. Praise the living God. Hallelujah. Muulize, wewe umeandaa chakula ndio ukakuja kanisani ama uliamka ukija kanisa? Abantu bandi na mahuba. Praise the living God. Biblia inaniambia kwamba Ibrahimu alimtumikia Bwana.
Wakati Ibrahimu alimtumikia Bwana, aliweza kuwa na mbegu aliyoiacha duniani, akaitwa Isaki. Isaki akamtumikia Bwana, naye Isaki akatuachia Yakobo, naye Yakobo alimtumikia Bwana, naye akatuachia Yusufu. Yusufu alimtumikia Bwana, na mpaka kizazi hicho tangia jadi na leo wanamtumikia nani? Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the living God. Amen. Ewe ubere tayari khora Nyasaye Lilian. Na it is a challenge to you today. Wakati mmoja huwa naambia Mkristo ambaye anaufahamu na akili, haiwezi ikatokea Jumatatu mpaka Jumatatu haujafunga hata siku moja ujiite Mkristo. Kama wewe sio Mfarisayo, sijui utaitwa nani? Myahudi, Myunani, sio Myahudi. Kama umefunga wiki hili, wengine shida ziliwalazimisha tu. Yaani ikuwe routine yako. Praise the living God. Hallelujah. Nani amechoka na hali yake? Hali yako kama umechoka nayo. Watu wachache pekee. Wengine mko sawa kwa comfort zone. Whenever you want to succeed in life, you must move out of your comfort zone. Wewe umeridhika na hiyo maisha yenye unaishi? Na nimeuliza nani amechoka na hali yake? Mikono minne ndio ama hata mjielewe. Boleni hapa kwa Yesu mluluya. You are lost, my friend. Sio pastor ndio kuiba. Ah, haleluya. Kwa hivyo Yesu Kristo alipokuwa akitembea na kuhudumu, aliweza kuwashauri watu watoke katika viwango vya chini wainuliwe viwango vingine.
Na tunapatana na neno hili ambalo anamwambia huyu Mfarisayo ambaye alikuwa kiongozi, anamnenea kwamba kama unataka kunitumikia ama kurithi ufalme wa mbingu, enda uuze vyote ulivyokuwa navyo, uwagawie maskini, nawe uje
unifuate, utaurithi uzima wako.
Kama wewe huwezi ukakosa kulala kwa nyumba yako na mke wako ama mume wako,
ukaja ukalinda madhabahu siku moja, wewe unaweza kuwa tayari kuuza mali yako kutumikia Mungu? It cannot work. It can't. Yule ngwayanza kusasa kuko. Yesu anamwambia kwamba yeyote anayetaka kuokoa maisha yake ni lazima ayapoteze kwa kwanza. Nani aliyewahi poteza maisha ili kwamba ayaokoe? Who among us? Nobody. Hakuna. Jesus. I'm also part of Jesus. I'm also the part of that lineage and that family. Mimi nimewachana na vitu vyote nafuata Mungu. Unaona Alusi? Mimi nilipoteza maisha yangu ili kwamba nianze kuiandaa. And I'm still in preparation. Ninajua ya kwamba hatima ama amana aliyoniwekea Bwana nitakutana nayo. Praise the living God. Amen. Wewe unataka kujua chenye nilipoteza? Nilipoteza kazi na masomo. Nilipoteza ili kwamba nitumikie Mungu. Yote ni ubatili. Mhubiri alinena hayo. Mhubiri alikuwa kiongozi wa Israeli miaka 14 alipotawala kama mfalme, lakini yote alisema ni ubatili. Ni ubatili. Praise the living God.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, kitu ambacho nawanenea mchana wa leo ni hiki: yeyote aliye tayari kupoteza kile alicho nacho, basi anakuwa tayari kukomboa mali yake. Wakati mwingine kuna vitu vingine umegwamia kwa maisha, hautaweza kuinuliwa kama bado umevishikilia. Huwa naambia mtu always stop recycling what God is trying to replace. Just try that. Stop recycling what God is trying to replace. Who among us ambaye hajawahi recycle kile chenye Mungu ana replace? Mlafulo tamu Kiswahili. Siwezi nikafafanua kila kitu, mtatafuta mkalimani. Kitu chenye nasema ni kwamba uache kukirejesha kwa maisha yako kile ambacho Mungu anajaribu kuweka kingine kwa niaba ya hicho. Umenisikia? Nani ambaye anaweza akafuata hiyo msamiati wa kuibia ng'ombe Na uamini kwamba Mungu analeta ng'ombe mzuri na jirani ameiba, unaiona tu na umetulia. Hata unda alafu papote. Yaani tena ni makosa nimefanya. Kuna watu wengine hata tu ka kinyasa tu kenye unavanga mumama ukubumbi ukukoto. Mundu niye bachirani mana munyola na kwa la kwani. Ole urabara uka. Praise the living God. Katika maisha ni lazima tuwe watu wa utu. Mimi ninaamini ya kwamba ninapopoteza kitu huwa kuna kitu Mungu ameniandalia mbele. That is my law. I don't believe in failing, and it is not even part of my vocabularies. But what I understand is that when God removes one person into my life, kuna mtu mmoja Mungu anaandaa kwa sababu ya my destiny. Praise the living God. Hakuna yeyote ambaye amewacha haya yote, mahangaiko ya ulimwengu hii, tabu ambazo tunazo, hii mambo ya vita vya ulimwengu huu, wachana navyo, tafuteni Mungu, imbieni Bwana, tukuzeni Bwana katika kumaanisha. Mungu anaweza akawakumbuka. Praise the living God. Hallelujah. Bali mahangaiko na mahangaiko,
Shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
oh, mahangaiko na mahangaiko,
Shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao.
wewe hazijakuaffect, zimekuaffect sana. Wewe ndio wasimu mwenye nilikuwa natafuta, na mpaka nitakutoa hiyo wasimu leo, na hii tu neno la Mungu na maombi. Wakati mwingine lazima tutolewe viwango vingine, tuwekwe viwango vingine, tukutane na baraka. Praise the living God. Hallelujah. Usiruhusu hali zingine zikae kwa maisha yako. Praise the living God. Bali kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Kama ni uasi,
Hapana, nimekataa kabisa.
fungua moyo wako, tubu dhambi zako, kuwa wazi mbele za Bwana. Watu wote huwa tunakuja mahali hapa kwa sababu tunasikia ushuhuda. Tunataka pia sisi Mungu atufanyie muujiza. Nataka nikwambie kwa taarifa yako, hautapokea muujiza kabla ubadilike. It cannot work. Mimi sijakuja hapa kudanganya watu. Usipotubu
Uache mabaya yako, hakuna muujiza.
It cannot. Haiwezekani. Mimi huwa nawaambia maestro, kuna mambo mengine mwanadamu hawezi. Mwanadamu hawezi akatenda. Kuna magonjwa mengine mwanadamu hawezi akapona. Huyu ndugu wakati wa Jumapili nikimaliza ibada, nilienda kwake na huyu ndugu Benson na ndugu Ayub. Na wakati tulienda kwake alikuwa mgonjwa sana. Alikuwa ametoka hospitali, madaktari wamemwambia sisi hatuwezi. Lakini ubere sawa.
Mbele sawa.
Simama uongee. Mimi siwezi kuongea kwa niaba ya mtu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi niko na furaha kubwa mbele zenu sababu wiki yenye imepita hiyo nimekuwa mgonjwa sana, nikapelekwa hospitali na gari, lakini daktari walishindwa, walijaribu kunitibu lakini ikashindikana. Lakini wakati ni apostle aliingia kwa nyumba yangu, nikawa na imani na akaniombea na nikapona.
Praise the living God. Yale ambayo mwanadamu hawezi, Biblia imesema yale ambayo Yesu akajibu yasiwezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Mimi sina nguvu za kuponya mtu, lakini yeye aliyenituma na aliyeniwekea alama ya utume, yeye ndiye anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Kuna mambo mengine ni madogo sana kwa macho ya Mungu, lakini kwa sisi huwa tunaona kama haiwezi. Nilipoingia kwa nyumba ya huyu ndugu nilishangaa. Kuba yarila alikuwa ametoka kuoga, lakini alikuwa anakata pumzi. Alikuwa anakata pumzi. Nikasema wakati mwingine ukienda kama mchungaji kuombea mtu na akufe, umejua na kusema ni wewe umeua. Mimi nimewekewa makosa ingine. Hapo ndio ufikiri olana njira isale. Na wakati anakufa watu wanaanza kuongea, oh, apostle huyu. Sasa mimi niko na uzima ya watu.
Maiki kapo yenye na bidhaa iko na uhai. Yale yenye mimi siwezi, Mungu ndiye anaweza. What is beyond my ability that God granted me is in His grace. Yeye mwenyewe ndiye anayeweza kutenda. Praise the living God.
Amen.
Mimi nataka muwe na imani. Kuna watu watatu hapa, hawa wawili hawa. Kuna wagonjwa wanaweza kuwa hapa na shida moja na matatizo yao yamefika kiwango kimoja. Huyu apiga hapa, huyu aombe, na huyu apiga hapa, huyu aombe. Lakini kuna mmoja atapona, mwingine hatapona. Kwa nini? Imani. Imani number one. Number two, hawa watu uhusiano wao na Mungu unaweza kuwa tofauti. Huyu anaweza kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, huyu hana. Praise the living God. Amen. Build personal relationship with God. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Watu wote huwa tunatafuta miujiza. Mundu ayanza muujiza. Miracle. Sasa nikianza kuhubiri hapa gospel of prosperity, utasikia shangwe na videremo hapa, mama baba nakola hata bari barola chele hapa hapa kabole yana amekaa, lakini kinamkuna polepole, anabola habari sa hapo amalizi kuongea ni cheleke, kwa sababu unamwambia pokea gari, pokea ndege, unapokea nyole, ulilipia pesa wakuletea. Wacha ujinga bwana. Wakati mwingi huwa tunapenda vitu vilivyo tayari. Na watu wengi umaijua wapendi kutoa, wanapenda kupokea. Ndio watu wenye unapata wakisema, "Mungu ainue mtu mahali hapa, nataka niombee mtu kutoka kwa imani hii, muujiza wa 500,000." Basi abali maana tinatieta kuisie bana bene. Mama nyakufyalala ukanende sukuma yanzima naye lya. Wete muonyeshe unajua kukaranga nyama. Haya hayatoshi. Hakuna uhusiano na Mungu. Biblia inaniambia kwamba Yesu katika kitabu cha Marko 16, Yesu akasema ya kwamba yeyote atakayeamini, ishara hizi zitafanya nini? Zitamfuata. Imani. Imani bila matendo ni bure.
Ukiomba hata uombe saa 3 mpaka saa 10 bila imani ya matendo,
hiyo yote ni bure. It cannot work. Kuna watu wengine huwa hawaombi. Ba kholako Nyasaye. Nisemba kanje ngake ripoti kile. Na mala kona. Anapoamka asubuhi, instant miracle inatukia. Mimi hakuna siku niwahi mbingu ikakosa kunitii kwa maisha yangu mpaka leo, na ninajua kwa sababu gani. Mimi kwangu unaweza pata mwenda wazimu hapa. Huyu mimi nimechukua hii kiti ingine nimeweka hapa, nimekaa naiongelesha kwa manyenya Nyasaye, wakati umetoka huko mbinguni hautakuja kuleta ujinga kwa nyumba yangu. Namwambia direct kwa sababu najua niko na uhusiano na Mungu. Wewe hata yule unaishi naye kwa nyumba hakuna uhusiano. Shimwikhalakho mulaka hata ni baba bali mwalo bali. Simwikhalakho mwalaka Yesu da. Wanaongea. Asante. Charity begins at home. That is law. Usipokuwa na amani kwa moyo wako, hakuna kitu chochote unaweza ukapata kwa kanisa. Na kwa kanisa kuna mambo mawili. Kitu cha kwanza ole, cha pili heri. Hani ole Islamu, heri baraka. We mwenye lazima unapokea mayo la uranga mahoba kaatsa munokanga kabiri. Hii ingine yote ni kuongezewa tu. Mimi nimeona Mungu na macho tangu nilipoanza kuomba hii Kabarasi, na nitazidi kuona Mungu na macho. You know some people cannot, watu wengi wanatakanga sijui wafunzwe warudishwe shule. Isaenda kandi kusoma ni shindu cha maana. Wamukhorio. Yaani kutoa hapo tu ujinga ile ya damu ya ukoo ya kwenu. Na mwalimu akupiga viboko kucharasa kucharasa. Ungekuwa amekutoa aina fulani ya ubongo. You cannot see an open door bila wewe kuwa umeinuliwa kiwango fulani. There is grace for everything. Ninawaambia kuna neema kwa kila kitu. Hata wachukue suti wakupee uvae na huna neema ya kuvaa, olekhala hata muikhale orio. Hawezi fanana mzuri. Neema ni kitu ya maana. Umeona mtu amevaa suti na unadhani kama ng'ombe ilikuwa imetafuna. Yana ana neema na amepiga pasi lakini imekataa. Neema, grace. Grace determines everything. Sasa we jione venye umevaa leo, kuna neema?
Yaani anzia hapo, kwa sababu wakati mwingine hata ungelewa nyaje kuja. Mwana Bwana uko na neema. Ufaro kularo olutere lurure lwayo. Hiyo ni neema ya aina gani? Umevaa raba lakini kidole iko nje. Hali ni neema. Neema ya kutoa vidole. Hapana, si kwamba umejua wakati mwingine maisha ingine tunakwamianga tu. Kitu kama imekataa wachana nayo. Wacha ujinga bwana. Neema. Neema ya nani? Hata neema pia vidole za miguu hukupewa. Hadi kidole Mungu amekuumba na kidole. Unataka Mungu akuje akirembeshe hii madole yako. Midole mikucha ukati. Leo chanzo kumera chini mkare. Kwa sababu imechoka na kukatwa ikati. Wengine msikuwe mnalia Mungu, mnasikia? Kuna vitu vingine si vya kulilia Mungu. Unaona? Si kila kitu huwa wanarudia kushona. Kuna nguo zingine zikishaisha wachana na obosi wa red Mungu ya pink. Mko na neema mbaya nyinyi, si neema ya Mungu. Kuna vitu vingine si vya Mungu. Ewe. Kama huna pesa, ambia Mungu niletee tu msaidizi mmoja wa kunipeanga mavazi. It is not impossible by the way. Si kila mtu amevaa hapa nguo amenunua. Watu wengine wako tu na neema, watu wanawapea. Mimi kununua nguo kitambo ilikuwa kitambo sana. Lakini Mungu amenipea neema. Naweza pita tu mtaani. Hey, mwiwati, kuja uone kidogo. Ile ongi inaweza kutoa namna gani? Na nachapa tena inakuwa smart. Hey, neema tu. Bali kama hauna pesa ya kununua. Nani amenunua? Si kila kitu inanunuliwa. Si nilikuwa nikiwahubiria tarehe 21 kwamba tunakuja na kununua bila fedha.
Ndio.
Tunanunua tu. When we carry grace, tunaamuru kila kitu na inakuwa.
Inakuwa.
Mwenyewe wacha niwaambie leo, huyu ameniletea mafunzo mbaya. Na mpaka niwaambie. Ujue watu wengine tuko kwa hali zenye tuko kwa sababu tumekwamia kitu fulani. Wakati unakwamia pesa kwa mfuko wako hautoi, hakuna pesa nyingine itakuja kwa huo mfuko. Mungu anapo, wewe utamwambia nini? Sina kitu na yenye iko ndani.